Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Karibu ndugu mtazamaji kwenye kipindi chetu cha leo. Leo ndugu mtazamaji, nipo na mada moja au swali moja ambalo watu wengi unakuta tunajiuliza, kwa nini watu wengi wanashindwa kumexperience Mungu katika ukubwa ule ambao Mungu yupo, pia wanashindwa kuona matunda au matokeo ambayo yapo Mungu ambayo yeye ameachia kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sababu nyingi, lakini mimi nitaenda kudili na sababu chache chache. Sababu ya kwanza ambayo nadili nayo hapa ni ishu ya mapokeo. Watu tunaenda, yaani tunamuexperience Mungu kwa namna ya kawaida kulingana na mapokeo labda ambavyo watu wa nyuma labda walishatuwekea, bwana hiki ni moja mbili tatu, hiki ni hiki, hiki na hiki. Tunashindwa kujua kwamba Mungu wetu sisi ni mkubwa sana. Mungu wetu sisi hana form. Mungu wetu sisi ni mkubwa, ndani yake kila kitu kilitengenezeka. Bwana Yesu asifiwe. Na kila ndani yake kila kitu kilini kilifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mzuri ni Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa na Yesu, lakini na waandishi walishindwa kumjua kwamba yeye ndiye Mungu, kwamba yeye ndiye yule ambaye alitabiriwa kwamba atakuja. Walishindwa kumjua. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mapokeo. Mapokeo yenyewe ndio yaliwafanyaje? Yalishindwa kuwafanya wao waweze kufanyaje? Kupokea mambo ya nini? Mambo ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kwa mfumo huo. Lakini pia mbali na hayo yote, kesi nyingine ambayo inakuwa inasababisha ni kwamba watu wengi wanashindwa kujua kwamba Mungu ni roho. Ukijua kwamba Mungu ni roho, ndipo sasa wewe inabidi uwe humble, mnyenyekevu kiasi cha kutosha, ili wewe pia uweze kuwa na usaidizi wa kiroho, ili uweze kukua na kuweza kumexperience Mungu kwa ukubwa. Bwana Yesu asifiwe. Utapataje hayo? Ukimpokea Yesu Kristo leo, ndani yako utapata Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu anaungana na roho zetu, inakuwa kitu kimoja. Kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili, sijui ni wa kwanza hapo, inakuwa nini? Ni kitu kimoja. Kwa maana Mungu anapokuwa anaongea, akiongea, roho zetu zinakuwa zinatoa ushahidi, zinashuhudia kwamba Mungu kaongea. Na kwa sababu neno lake Mungu lipo, ndipo tunaweza tukajua kwamba mambo yanaenda nini kwa mfumo gani. Kwa lazima tujue kwamba Mungu ni nini pia. Mungu ni roho. Tukijua Mungu ni roho, inakuwa rahisi kuweza kumexperience Mungu au kumtazama Mungu katika mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini swala la tatu, watu wengi hawajapumzika katika kazi ambayo Yesu alishafanya msalabani. Watu wengi wanataka kuonyesha jambo, kupluvu kwamba Mungu unaniona mimi napambana katika hili na hili, kwa Mungu nione kwamba mimi ni mwenye haki. Hapana, sisi wote ni wadhambi, lakini tumefanyika haki kupitia kwa nani? Kupitia kwa Yesu Kristo. Kama Yesu Kristo ndiye Bwana wa Sabato, inamaanisha sisi pia inabidi tuweze kuresti, kupumzika katika nani? Katika yeye ambaye ni Bwana wa Sabato. Kwa maana yote alishafanya kwa ajili yetu sisi, cha msingi inabidi tuweze kurenew mind zetu, inabidi tuweze kujifunza na kubadilisha mitazamo yetu, tuweze kujiona katika watu wapya. Kama Mungu alisema ya kale yamepita, tazama sasa amekuwa nini? Amekuwa mapya. Je, hayo mapya ni yapi? Yapi ambayo Mungu ameshafanya kwa ajili yetu? Kwa tukienda hivyo, inamaanisha itakuwa rahisi kwetu kuweza kumexperience Mungu kwa ukubwa na kuweza kuona nguvu zake zinafanya kazi vipi kwetu, lakini pia sisi tunaweza tukawa msaada pia kwa watu wengine ili waweze kumjua Mungu kwa kiasi kile ambacho Mungu anakuwa amekusudia wao waweze kumjua na wao waweze kujua wito wao ni upi katika hii dunia. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, comment utaacha hapo chini ili tuzidi kujifunza. Haleluya.